Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa ndizi za mkono wa tembo. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kufaidika. Mahitaji, tahitaji tui zito kikombe kimoja na nusu. Alafu ili tui jepesi vikombe viwili. Kumbuka nimetumia nazi mbili kubwa. Hii ni custard powder na hii ni iliki ya unga na hii ni sukari kikombe kimoja kasorobo, nusu na robo kikombe. Na hizi ndizi zetu nimezichambua nikazichemsha. Taanza kumimina ile tui jepesi vikombe viwili. Tamimina kwenye ndizi zetu. Hakikisha ndizi zako zimefunikwa na ile tui, ndio ziive vizuri zaidi. Tutachukua ile sukari yetu nusu kikombe na ile robo kikombe. Tamimina hapo ndani ya ndizi zetu. Asikwambie mtu urongo, raha ya ndizi ziko ile sukari na nazi. Zito tumeweka custard powder kijiko kimoja chakula 1 tablespoon. Sasa ndizi zetu zishakauka, letu jepesi tutamimina letu zito sasa kwenye ndizi. Kama unavyoona katika video. Hii custard powder yafanya letu lizidi kuwa zito pia na ladha inakuwa tamu pia, inakuwa tamu zaidi. Kwa hivyo tutaacha kwa muda wa dakika 3 hivi ama dakika 4. Tutavingirisha vingirisha sufuria hivyo, usiweke mwiko sababu ukiweka mwiko utavurujwa ndizi zako. Tulishachemka hilo tui zito kama unavyoona katika video, ndizi zetu zimekuwa nzuri. Tui shata shata rigi rigi kama unavyoona katika video. Ndizi zavutia, zapendeza, zimekolea nazi vizuri. Ndizi zetu ziko tayari za mkono wa tembo kama unavyoona katika video. Mimi nimeamua kuzipambia na zabibu kavu, dried grapes. Sio lazima, lakini mimi napenda, ni mapenzi yangu. Kwa hivyo mwaziona kama vile katika video mnavyoziona zazidi kupendeza sababu zile zabibu zimependeza zaidi. Tumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu mnipe feedback. Asanteni sana kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Maasalam.